Kichuya, mambo?
Baridi.
Uko fresh kabisa. Naona umeshikilia dafu lako mwenyewe. Nini kitu ambacho umeenjoy sana katika shamba hili la viungo Kizimbani hapa?
Tumekuja kujifunza na kuenjoy pia. Tumefurahia show ya huyu jamaa Utaswi Butterfly. Kidogo ametufurahisha. Sababu unajua ukiwa na ukishamaliza kazi ngumu unatakiwa upate sehemu kama hizi kuja kujifunza na kufurahi pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi kuonana na huyu jamaa, sababu namuonaga tu kwenye mitandao, leo nimemuona live, nimefurahi.
Kwa ni mara yako ya kwanza kutembelea mashamba ya viungo?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Kingine ambacho umejifunza, kwa sababu nilikuwa naona mnatembezwa sehemu tofauti tofauti.
Kuna vilimo vingi ambavyo nilikuwa sijui kama vinalimwa na watu wanafaidika navyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuja kukipata hapa kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mkulima. Kwa hiyo kuna vitu vingi na vilima, lakini kuna vingine
Unalima nini Kichuya?
hivyo vitu vingine vya asili. Kwa hiyo kuna kitu kingine nimekuja kuongeza hapa kwenye swala la kilimo, ambapo sio lazima tuwe tunalima tu mahindi, mpunga, mtama, sio nini, lakini kumbe kuna vilimo vingine vina watu wanaweza kawa hawajavijua vizuri, lakini ni ukivizingatia vizuri zaidi na ukifuata yale maelekezo yake, basi vinaweza vikakufanya ukapata kipato kikubwa zaidi ya vile ambavyo tunavyolima sasa hivi.
Kwa hiyo labda unawaambia nini hawa kamishna wa utalii Zanzibar, na kuzingatia kwamba wameamua sasa hivi kuchukua timu zote ambazo zimeshiriki Mapinduzi Cup kuwaleta huku kutembea, na nyinyi mmefungua pazia hili la kuja kutembelea haya mashamba ya viungo?
Sidhani kama sisi ndo timu ya kwanza, sijui, lakini kwa sisi kama Namungo ndo mara ya kwanza kufika huku. Ni jambo zuri wanalolifanya kwa sababu sisi wachezaji pia kuna wengine ni wanajihusisha na mambo ya kilimo. Kwa hiyo unapokuwa unajihusisha na mambo ya kilimo, unatakiwa uwe karibu sana na wale ambao wanaotoa kazi kama hizi ambazo wanakuja kutoa ushauri kwa ajili ya kilimo ili kuendeleza kujifunza kwenye kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi niwashukuru na niendelee kuwaomba waendelee kutoa support au kuendelea kutoa hamasa kwa sisi wachezaji na kwa wengine ambao watahitaji kujifunza vilimo ambavyo wao wanavifanya hapa kwenye mashamba yao.
Sasa Kichuya, kuna wachezaji wengi wanakuja wanafanya vizuri, lakini mwisho wa siku tunakuwa hatuwasikii sana. Tofauti na kwako, jina lako kila siku linakuwa liko kwenye peak. Nini siri ya wewe kuwa bora zaidi siku zote?
Mimi sidhani kama kila siku anakuja na kushuka, hapana. Isipokuwa ni unajua Mungu ndo anapanga kila kitu. Mungu akishasema uwe sehemu fulani basi unakuwa. Akisema utakuwa sehemu fulani basi utakuwa. Hauwezi kulazimisha kuwa sehemu ambayo Mungu bado hajakupangia. Na kusema sio wanashuka, wanapanda au wanafanyaje, mimi bado
Yaani majina yao yanawahi kupotea, tofauti na Kichuya kila siku lipo tu na linaendelea kuishi.
mimi kwa upande wangu mimi labda kwa sababu tu mimi jinsi nilivyo, mimi huwa na wao wanavyojiweka. Unajua mchezaji unapokuwa una jina kubwa, ukishaanza kuwavimbia wenzio, yani ile ukianza kuwaletea malingo watu wengine, ina maana hata wao wanakuwa wanakuchoka. Kwa hiyo akishakuchoka, sasa wanajua huyu analinga, hata tufanyie anatulingia. Lakini wewe unapokuwa kama una jina kubwa alafu bado unafanya kazi na unaishi vizuri na wenzio, watu kila siku wanatamani kuwa wanakuona, wanatamani kuwa wanakutaja, wanatamani kuwa karibu na wewe. Na kwa hiyo kila siku wewe utaendelea kutajwa kwa mazuri ambayo unafanya, hata kwa mabaya pia, lakini wale watakutaja zewe vile ambavyo wewe unavyojiweka. Kama utajiweka wewe mtu fulani sana kuliko wengine, basi itakuwa hivyo. Lakini kama utajua wewe una jina, kwa sababu jina si kitu, kila mtu ana jina. Mimi na jina langu na huyu ana jina lake, wewe una jina lako. Lakini ni umaarufu, usikufanye ukafanya jina lako wewe likawa liko tofauti sana na watu wengine, sababu ni kitu tu kinakuja alafu kinapotea. Utabaki tu na jina lako lile lile la mwanzo.
Kuongezeka kwa wadhamini katika ligi kuu ya NBC Kichuya kumeleta chachu gani hasa kwa nyinyi vilabu na wachezaji?
Kwa sasa hivi tuseme tujivunie, kwa sababu ndio kitu ambacho watu wengi wanatamani kukiona, ligi yetu ikiwa bora zaidi na kupata wadhamini wengi ili ligi iendelee kuwa bora, kwa sababu ligi bora inaendana na kuwa na wadhamini wengi ambao wako bora pia na wadhamini wengi ambao wanasupport kile ambacho sisi tunachokifanya. Kama hivi wadhamini wamekuwa wengi, ni jambo la heri pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanya wachezaji wananufaika na huo udhamini wao. Unaona sasa hivi timu nyingi zinapambana kwa ajili ya kuhakikisha wanatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani ili kupata kile ambacho wadhamini wameweka. Ni kitu kizuri.
Nataka sasa uzungumze na washabiki zako lakini pia washabiki wa Namungo kwa ujumla.
Washabiki wa Namungo kikubwa waendelee kutusupport kama ambavyo wanatupa support kila siku. Kwanza tunasema asante kwa support yao kwa sababu hawajawahi kutuacha sehemu yoyote, tuko nao. Hicho ni kikubwa ambacho mimi napenda kuwashukuru. Kwa wale washabiki zangu mimi naendelea kuwaambia tu waendelee kuwa na subira na mimi. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga na mimi mwenyewe najua nini nafanya, basi mambo yatakuwa kama vile ambavyo wanatarajia.
Inshallah.
Na kidogo kidogo wanaona kwamba kuna tofauti. Kwa hiyo waendelee kuwa na subira na mimi, watafurahia muda si mrefu.
Inshallah, asante.
Amina.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.